Siwezi kuwa na mahusiano na Jay Melody na mpenzi wangu ana pesa nyingi. Ni maneno ya Frida Amani, ambapo mwanamuziki wa Bongo Flava kwa upande wa hip hop Frida Amani almaarufu kama Queen Fifi ameweka sawa kuhusu tetesi zake za kutoka kimapenzi na mwanamuziki mwenzake Jay Melody. Kwa mujibu wa Frida Amani, anadai kwamba Jay Melody ni mdogo wangu, tunaheshimiana sana. Ni kweli nipo kwenye mahusiano kitambo kidogo. Mwanaume wangu ana pesa nyingi mno vibaya, anaishi nje ya Dar, ndio maana watu hawamjui. Na huu wimbo niliofanya na Jay Melody nimemwandikia yeye, alizungumza Frida Amani. Frida Amani aliweza kuweka wazi baada ya wengi kudai kwamba siku za hivi karibuni aliweza kuposti picha akiwa na mpenzi wake, huku wengi wakidai kwamba ameamua kuyaweka mapenzi wazi, lakini wakati picha yeye ameiposti, basi picha ya mwanaume ambaye alikuwa naye alikuwa ameificha usoni kwa emoji. Wengi wakaanza kuhusianisha vidole na pete ambazo anavaa Jay Melody na kudai kwamba Jay Melody huenda ndiye ambaye anafaidi tunda la Frida Amani. Lakini baadaye Frida Amani amekuja kuweka sawa kwa kudai kwamba yeye hawezi kuwa na mahusiano na Jay Melody kwa kuwa ni mdogo wake ambaye wanaheshimiana sana, lakini akaweka wazi kwa kudai kwamba mpenzi wake yeye haishi hapa Dar es Salaam, anaishi nje mikoani huko, hivi inakuwa ni ngumu watu wengine kuweza kumfahamu, na ndio maana wameweza kukisia kudai huenda ni Jay Melody, lakini kiukweli sio Jay Melody. Jay Melody wamefanya tu kazi, na hata hiyo kazi mpya ambayo wametoa kwa sasa hiyo wameweza kumwandikia huyo mpenzi wake ambaye yupo naye Frida Amani, ambaye yeye ni mwanamuziki kwa upande wa hip hop, lakini pia ni mtangazaji ambaye anatangaza kipindi kimoja na Millard Ayo. Basi kuna kipindi ambacho wengi walimhusisha kutoka mapenzi na Millard Ayo kutokana na ukaribu wake na utani ambao walikuwa nao, lakini baadaye ikawa sio kweli, na ndipo ambapo ameweka wazi mpenzi wake aliye naye, lakini hakuweza kumtaja jina lake kwamba ni nani na anaishi mkoa gani kwa hapa Tanzania. Aliweza kufunguka Frida Amani akiweka sawa.